Anakupenda, Yesu anakupenda mpendwa. Haleluya. Yuko Mungu ambaye ametupenda, ametupenda bure. Yupo Bwana Yesu ambaye ametupenda sisi kwanza bure pamoja na mapungufu tuliokuwepo nayo. Amina. Hata sasa Mungu yupo anaishi, hata sasa Yesu yu hai, hata sasa ni yeye ndiye tunamwamini, ni yeye ndiye tunamtukuza, hatuchoki wala hatukati tamaa. Haleluya. Amina. Basi ni siku nyingine nzuri, ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupa tena, ikiwa ni siku ya tatu ya maombi ya mafungo ya siku 7. Tunaenda katika mtiririko wa maombi haya kwa ajili ya kumwomba Mungu aziachilie nguvu zake juu ya maisha yetu, atupe neema na atupe ulinzi wake, tuweze tukavuka bila kujalisha vizuizi vinavyoinuka kila wakati katika maisha yetu. Yamkini vizuizi vilikuzuia miaka iliyopita, lakini katika mwaka huu tunaenda mbele za Mungu kuomba nguvu za Mungu, kuomba neema yake ya kwamba hakuna kizuizi kitakachotuzuia tena, maana yeye tunayemwamini, yeye tunayemtegemea, yeye tunayemwangalia, yeye ameshinda yote. Yeye ni mshindi, yeye ameshinda mauti. Kwa hiyo hata mimi na wewe tutashinda, kwa sababu tunaye mshindi ndani yetu, tunaye mshindi ambaye ndiye Mungu wetu na ndiye Bwana wetu. Amina. Basi nizidi kukutia moyo, nizidi kukupa hongera kwa ajili ya kuendelea na kufunga bila kukata tamaa, bila kukatishwa tamaa, bila kuangalia mazingira unaopita nayo, lakini kumwangalia Mungu na kumshukuru na kumpenda kwa dhati. Mungu akubariki sana kwa ajili ya moyo wako wa utii na moyo wako wa kumpenda yeye Mungu. Amina. Basi muda huu tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu na tuendelee na maombi yetu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, muda na wakati kama huu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neema na kibali chako, tunasema asante Bwana kwa ajili ya wema na upendo wako. Umekuwa ni wakati mzuri tena Bwana ambao Bwana umetupa neema na kibali cha kuweza tena kusimama mbele zako Bwana, kukukumbusha kwa habari ya maombi tunayokuja kuyaomba. Lakini pia Bwana ni wakati mzuri ambao umeachilia neema yako ya mafungo Bwana, umeachilia kibali chako cha mafungo, nasi tunakuja mbele zako majira haya tunakushukuru. Asante Bwana kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu, ninakushukuru pia kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kanisa lako Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kibali na kwa ajili ya neema ambayo unaendelea kuiachilia kila itwapo leo katika maisha yetu Bwana, hata kuwepo katika maombi muda huu ni kwa sababu tu ya neema yako, sio kwa sababu sisi tu wajuaji sana, sio kwa sababu ya maombi, lakini Bwana neema yako imekuwa inatosha katika maisha yetu. Ndio maana tunazidi kusonga mbele, tunazidi kwenda mbele Bwana, kwa sababu ya upendo wako na kwa sababu ya wema wako na kwa sababu ya fadhili zako. Wewe ni mwema kila wakati, haufananishwi wala haulinganishwi. Tunakutukuza, tunakuinua e Bwana. Basi majira haya tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba ukatusamee, tunakuomba ukatuoshe, tunakuomba ukatutakase kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba ukatutakase, takasa miili yetu, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, kila namna ambapo tumekukosea Bwana, tuchunguze na kututakasa e Bwana, kila dhambi ambayo inatuzinga kwa upesi Bwana, tunakuomba ukatuoshe, tunakuomba ukatutakase nayo, tunakuomba ukapate kutupa neema ya kuweza kuiachilia, tupe nguvu ya kuweza kuacha dhambi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba utakaso wako e Bwana, tunakuomba ukatuoshe e Bwana, tunakuomba ukatutakase e Bwana, yamkini katika kunena kwetu, yamkini katika kuwaza kwetu, yamkini katika kutenda kwetu, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana. Roho Mtakatifu tunakualika majira haya, karibu kutusaidie kuomba, maana sisi wenyewe hatujui kuomba vile tupasavyo, lakini wewe mwenyewe ndio unatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako sahi. Karibu Roho Mtakatifu ukapate kwenda kutusaidia, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu tunasema ni asante, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu tunakuja mbele zako majira haya, tizama ikiwa ni siku ya tatu ya mafungo Bwana, tunazidi kukuomba Bwana juu ya nguvu katika maisha yetu Bwana. Tunahitaji nguvu zako tuweze tukapenya, tuweze tukapenya katika kazi, tuweze tukapenya katika biashara, tuweze tukapenya katika huduma, tuweze tukapenya katika maono, tuweze tukapenya kama taifa, tuweze tukapenya kama Kanisa lako, tuweze tukapenya kama watoto wako, tuweze tukapenya. Tunahitaji nguvu zako e Bwana, nasi tunakuja mbele zako, tunakuomba ukaachilie nguvu zako Bwana, nguvu za kuweza kushinda, nguvu za kuweza kushinda vishawishi na vizuizi vya kila namna ambavyo vinainuka kila iitwapo leo katika maisha yetu kwa ajili ya kutuzuilia tusiweze kufika katika hatima zetu, tusiweze kufika katika kusudi letu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako majira haya, tunaomba ukaachilie nguvu zako, tunakuomba ukaachilie nguvu zako, tunakuomba ukaachilie nguvu zako Bwana. Tumechoka kushindwa, tumeishi maisha ya kushindwa miaka ya nyuma, tumejikuta kwamba tunashindwa, kumbe tulikuwa hatuna nguvu zako, kumbe tulikuwa tunatembea pasi nguvu zako. Lakini majira haya Bwana, kwa neema yako umeachilia ufahamu, ukatupa neema ya kuweza kufunga ili tukakulingane Bwana, ili ukaachilie nguvu zako katika maisha yetu. Tunakuja mbele zako majira haya, tunaomba Bwana ukaachilie nguvu zako, nguvu zako Mungu katika maisha yetu, na utuchunguze e Bwana. Yamkini katika maisha yetu, yamkini katika maisha yetu kuna jambo ambalo linakuzuia Mungu kuachilia nguvu zako ndani yetu, zile nguvu za Roho yako Mtakatifu zisifanye kazi ndani yetu. Yamkini tumekaa tumejaa unafiki, yamkini tumekaa tumejaa usaliti, yamkini tumekaa tumejaa kila aina ya hila, yamkini tumekaa tumejaa fitina, yamkini tumekaa tumejaa kuto kusamehe, yamkini tumeshikilia watu katika mioyo yetu, tumeshindwa kukuweka wewe Mungu. Majira haya tunakuomba Bwana, tupe neema ya kuweza kutoa kila mtu ndani ya mioyo yetu Bwana. Ukae wewe Bwana Yesu katika mioyo yetu, ukae wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana, tupe neema ya kuweza kushinda. Tunakuomba Bwana, tupe neema ya kuweza kushinda. Achilia nguvu zako e Bwana, shusha nguvu zako Bwana Yesu. Tunakuomba Bwana ukaachilie nguvu zako, achilia nguvu zako Bwana, tupe neema ya kuweza kushinda. Vizuizi ni vingi Bwana, vipingamizi ni vingi Bwana, lakini tunaye wewe Mungu uliyeshinda, tunaye wewe Mungu ambaye tunashinda zaidi ya kushinda ndani yako Bwana. Tunakusihi majira haya ukaachilie nguvu zako. Ninaomba nguvu zako juu ya mpendwa huyu e Bwana, sijui ni kitu gani ambacho kinamzuia, lakini leo Bwana ninakuomba ukaachilie nguvu zako, nguvu zako za kuweza kumpa Bwana aweze kuishinda dhambi, aweze kushinda vizuizi, aweze kushinda kila aina ya upinzani, aweze kushinda na kuangusha chini kila kuta zinazoinuliwa Bwana. Yamkini ni mauti, yamkini ni uchawi, yamkini ni uganga, yamkini ni ushirikina, yamkini ni majini, yamkini ni mapepo, yamkini ni mizimu, yamkini ni wajumbe wa kuzimu. Bwana, chochote kile ambacho kinainuliwa kwa ajili ya kutaka kutuzuia huu mwaka Bwana, tunakataa kuzuilika. Huu mwaka Bwana tunakataa kuzuilika. Tunaitia nguvu zako Bwana, tunaitia neema yako e Bwana, tunaitia ulinzi wako e Bwana. Tunakataa mauti Bwana, ninakemea roho za mauti, nakemea roho za magonjwa, nakemea roho za vizuizi, nakemea roho za kurudishwa nyuma, ninakemea katika jina la Yesu. Naita nguvu zako Bwana Yesu zishuke majira haya, nguvu za Roho Mtakatifu Bwana ukaziachilie ndani yetu, zikapate kwenda kutupa kushinda, zikatupe kwenda mbele, tusizuilike kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu tunakusihi ukasimame mwenyewe, Bwana Yesu tunakusihi ukaonekane mwenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu tunakuomba ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kutupa nguvu zako Bwana. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi kwa nguvu zetu Bwana. Achilia nguvu zako majira haya, nguvu zako juu ya mama huyu, nguvu zako juu ya baba huyu, nguvu zako juu ya kijana huyu, juu ya kaka na dada huyu Bwana. Achilia nguvu zako Bwana, zile nguvu za kushinda Bwana, kwa jina la Yesu, nguvu za kushinda Bwana, achia nguvu zako Bwana katika jina la Yesu. Tupe nguvu, tupe ufahamu Bwana, tupe maarifa na hekima, tuweze tukajua ni namna gani tunaweza tukaenenda Bwana katika ukamilifu wako, katika utimilifu wako, ni kwa jina la Yesu. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali chako, tunasema ni asante Bwana, kwa sababu wewe ni mwema kila wakati, kila majira, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Mpendwa, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Ni muda mzuri ambao Mungu ametupa, ni muda mzuri ambao Mungu ameuachilia katikati yetu. Basi mpendwa, ili uweze ukapokea nguvu zake Mungu, achilia moyo wako mpendwa, acha dhambi. Yamkini umeng'ang'ana na dhambi, yamkini kuna dhambi ambazo zinakuzinga, unashindwa kusonga mbele. Mwaka ndio unaenda kuanza huu mwaka umekwisha kuanza, bado ni asubuhi ya huu mwaka, bado ni alfajiri. Leo ninakuja kukwambia acha dhambi. Leo ninakuja kukwambia acha maisha ya dhambi. Badilika leo, fanya maamuzi leo, badilika leo, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu bila kujalisha mazingira ambayo unajiona unapita nayo. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu uweze kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako, Ishi maisha ya kumpendeza Mungu wakati huu, wakati bado muda upo, wakati bado una nafasi ya kuhubiriwa na bado una nafasi ya kugeuka.
Inawezekana ikafika wakati ukajikuta unataka kubadilika, lakini mazingira ulioko huwezi kubadilika na tayari muda umekwisha kuisha. Lakini sasa wakati muda upo, Mungu anakuita leo ugeuke. Bwana Yesu anakuita leo ugeuke, ugeuke kutoka katika njia zako mbaya, ugeuke kutoka katika njia zako kinyume na mapenzi yake, ugeuke ukapate kwenda kumfuata yeye Mungu aliye na nguvu zote, yeye Mungu mweza na yote. Badilika leo, okoka mpendwa. Yamkini uliokoka ukarudi nyuma, yamkini bado hujaokoka, bado maisha yako unayaishi kizembe, unayaishi yakiwa yameshikiliwa na dunia. Ninakuasa leo badilika, ninakuomba leo badilika. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, ndio maana unasikiliza ujumbe huu muda huu. Mungu anakupenda, Mungu anataka ubadilike, Mungu ana kazi na maisha yako, Mungu ana kusudi na maisha yako, anakutaka ubadilike leo. Fanya maamuzi ya kubadilika leo. Basi mpendwa, yamkini ulirudi nyuma, yamkini haujaokoka na muda huu unataka kuokoka, basi ninakualika karibu katika maombi haya ambayo tutayaomba pamoja. Ufuatishe nyumba yangu katika jina la Yesu, na Mungu atakubariki, kwa sababu yuko Mungu ndiye yeye pekee ndiye anayeweza kuokoa. Ni yeye Yesu pekee ndiye anayeweza kuokoa, wala si mwanadamu. Haleluya! Ndio yeye tunataka tumkiri aingie kwenye maisha yetu, tukapate kubadilika, utukufu ukamrudie yeye, tukamuishie yeye siku zote za maisha yetu. Amina. Basi utaomba nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninakuomba unirehemu, ninakuomba unisamehe, ninakuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninakupokea leo kwenye maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba Bwana, ingia kwenye maisha yangu, nibadilishe, ondoa kila nguvu mbaya na kila nguvu za giza na kila nguvu ya dhambi inayofanya kazi katika maisha yangu. E Bwana, ninakuomba unipe Roho yako Mtakatifu akapate kwenda kuniongoza, na ninakuomba pia unipe nguvu za kuweza kushinda dhambi na nguvu za kuweza kutokurudi nyuma. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amina. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya wokovu ulionipa katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Ni jambo jema, ni fungu jema ambalo umelichagua siku ya leo wakati kama huu. Hongera sana. Basi wacha niombe katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako majira haya. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambayo leo Bwana ameokoka. Leo Bwana ameamua kubadilisha maisha yake. Si kwamba yeye ametaka, lakini wewe Mungu ndio ambaye umempenda. Upendo wako ndio umemvuta hata akakukiri wewe Bwana Yesu. Ninamleta mbele zako, ninakushukuru kwa ajili yake. Ninamleta mbele zako. E Bwana, ninakuomba ukaachilie nguvu zako za kuweza, ukaachilie nguvu zako za ushindi, ukaachilie nguvu zako za kuweza kushinda dhambi juu yake Bwana. Ninamuombea mbele zako Bwana, ukampe uongozi wa Roho Mtakatifu, umwachilie Roho Mtakatifu akamuongoze, aweze akaenda kwa watumishi wa kweli, aweze akaongozwa sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Nakuomba umwepushe na zile nguvu zote, naomba umwepushe na madhabahu za uongo, naomba umwepushe na watumishi wa uongo na makuhani wa kichawi, naomba umwepushe na kila hila za hii dunia Bwana, naomba umwepushe na kila mitego e Bwana, mpe kuvuka na kuvuka upande wa pili akakuone wewe katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninamleta mbele zako saa hii, ninakemea zile roho za dhambi, ninakemea kila uharibifu, kila namna ya uharibifu, kila namna ya uharibifu ambao umekamata maisha yake Bwana, ninaukemea na kuusambaratisha. Navunja vunja nguvu za dhambi, navunja vunja nguvu za mauti, navunja vunja nguvu za magonjwa, navunja vunja nguvu za kurudishwa nyuma, navunja vunja zile nguvu zote za kurudi katika dhambi, nazivunja na kuziteketeza saa hii kwa jina la Yesu wa Nazareti. E Bwana, ninakuomba ukasimame kwa ajili yake, ninakuomba ukamtetee Bwana. Ninapindua zile roho za malipizi, navunja na kuzizuia sasa na kuziteketeza kwa jina la Yesu. Nazuia hizo roho zote za malipizi, hizo roho zote za malipizi ninazizuia, ninamleta mbele zako Bwana. Ninakuomba ukampe neema yako, mpe neema ya ushindi Bwana, mpe ulinzi wako Bwana, yeye pamoja na familia yake, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake Bwana. Ninakuomba ukapate kwenda kumsaidia, wala usimwache Bwana akatangatanga. Bwana, muonyeshe upendo wako Bwana, ukamsaidie e Bwana, ukamkumbatie e Bwana, ukamuinue e Bwana, ukamsaidie katika yote anayopita nayo Bwana, ukampe nguvu yako aweze kushinda. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake, ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unatenda. Sifa na utukufu Bwana ninazirudisha kwako, ni katika jina la Yesu, amen, amen. Mpendwa, hongera sana kwa neema ya wokovu. Ni kwa neema tu tunapata wokovu, Ni kwa nguvu zake Mungu tunaweza hata kuweza kutambua kwamba yatupasa kubadilika. Sio kwa matakwa yetu, ni ule upendo wa Mungu ambao unatuvuta. Ufahamu wa Mungu unaingia kwetu na kuweza kutambua ya kwamba hapa tunapaswa kubadilika. Kwa hiyo ninakushukuru na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu ya kuweza kukubali wokovu, na ninazidi kumwomba Mungu azidi kufungua maisha yako na fahamu zako, aweze kukupa kukua kiroho, aweze kukupa kuelewa yale ambayo yanakupasa kufanya ili kutokurudi nyuma. Nguvu Mungu ameiweka ndani yako. Wewe ndio wa kubadilika. Amina. Wewe ndio wa kubadilika. Wewe ndio wa kufanya maamuzi thabiti kabisa kwamba ni sasa, kwamba ninabadilika sasa. Amina. Basi kabla hatujaendelea na mambo mengine, twende tukasome neno la Mungu, tukasikie ujumbe kidogo katika muda huu, sawa sawa na vile Mungu alivyotupa neema yake. Amina. Basi twende tukafungue kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4, twende mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haleluya. Tunaona hapa ya kwamba inatupasa kutenda mema wakati wote. Tukitenda mema tutapata kibali. Inatupasa tutende mema bila kuchoka. Amina. Sio unatenda mema leo alafu kesho unapoa, alafu kesho, hapana. Tenda mema, kuwa mtu mwema, tenda mema kila wakati. Ukitenda mema utapata kibali. Tenda mema bila kuchoka. Tenda mema kwa moyo wako wote, wala sio kwa ajili ya kupata umaarufu au kuonekana mbele za watu. Moyo wako uwe safi kila wakati, wala usikate tamaa katika kutenda mema. Amina. Mungu anaangalia moyo wako. Hata sadaka yako toa kwa Mungu, sio kwa mtumishi, ili uonekane kwa mtumishi. Hapana, toa kwa Mungu kwa moyo wako wa kupenda, kwa moyo wako wa kumpenda Mungu, nayo inapata kibali mbele zake. Amina. Thamani ya majitoleo yetu yapo kwenye hali ya moyo ambayo tunatoa, si fedha, si kitu, ila utayari na upendo unaosukuma ile matoleo au sadaka. Amina. Tusichoke kutenda mema wapendwa. Usione bwana, mimi ninaishi maisha haya labda ya kuwa, ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu katika dunia ya leo, unaonekana mshamba, unaonekana wakuja, unaonekana kuna vitu ambavyo haviko sawa juu ya maisha yako. Kwa hiyo utajikuta kwamba unakatishwa tamaa mara nyingi. Lakini mimi nakwambia hivi, usichoke kutenda mema, usichoke kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kila wakati. Inalipa. Kaa hapo, usikae hapo kwa ajili ya kupata labda malipo. Kaa hapo kwa sababu una uhakika yupo Mungu anayekupenda, yuko Mungu ambaye ndio kakuumba na ndio anayekuagiza uishi maisha ya kumpendeza yeye wakati wote. Amina. Tunataka Mungu atubariki, ni kweli, lakini hatutaki kushika sheria zake, hatutaki kutembea katika njia zake, Hatutaki kuyashika yale anayotuambia. Ukiingia katika taifa lolote leo, ni lazima ufuate sheria za ile taifa. Hivi hivi watakutoa katika taifa lao, Watakudipoti. Vivyo hivyo hata mbele za Mungu tunataka kuingia katika ufalme wa Mungu, Tunataka kuingia katika ufalme wa Bwana Yesu, ni kweli, lakini je, tunaenenda katika njia zake? Ni lazima tuenende katika njia zake bila kuchoka, bila kukoma. Endelea kutenda. Unapoona unachoka, jitie nguvu, endelea kusimama hapo. Amina. Unayoyafanya yanaleta nguvu kubwa mno kwa wale watu ambao wamekuzunguka. Amina. Unalolitenda unasaidia watu wengi katika kuwainua kutoka katika hali walizokuwepo nazo, hata bila wewe mwenyewe kujua, katika hayo mema ambayo unayoyatenda. Tuchukulie mfano wapendwa, Kornelio. Kornelio Inafika wakati anatokewa na malaika, anaambiwa sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu. Amina. Na Mungu akamtumia usaidizi. Hatuambiwi kwamba alianza lini kutoa sadaka, alikuwa anatoa sadaka kwa namna gani, alikuwa anafanya maombi kwa namna gani, lakini tunaambia imefika. Kwa hiyo kulikuwa kuna mfululizo wa maombi na sadaka kwa Mungu aliyekuwa akiamini, Na baada ya kufanya hivyo, Mungu alivyomtumia mjumbe, aliwakusanya watu pale nyumbani kwake, kwa watu wakaponywa kupitia yeye, kwa sababu alidumu katika kutenda mema. Kuna watu wako nyuma yako, kuna watu wanakaa wanasubiri, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ndivyo ambavyo imekuwa imetengenezwa. Wanangoja wewe usimame kwenye nafasi yako ili na wao waweze kutoka. Kwa hiyo usiwe mzembe katika nafasi yako, tenda mema bila kuchoka. Kama Mungu amekuita ndani yako, unasikia msukumo ndani yako wa kutenda lile jambo ambalo Mungu anataka ulitende, kaa katika kusudi la Mungu, usichoke kukaa katika kusudi la Mungu. Usifanye kwa ajili ya kuwaridhisha wanadamu. Wanadamu hawana mbingu ya kukupeleka, mwanadamu hana maisha ya kukupa, hana uzima wala hana uhai wa kukupatia, lakini yuko Mungu ambaye ameachilia pumzi ya uhai juu yako, na hakuna anayeweza kuiondoa hiyo pumzi ya uhai juu yako isipokuwa yeye mwenyewe Mungu aliye hai. Amina. Kwa hiyo mtizame yeye bila kuchoka, tenda mema bila kuchoka. Moyo wako utake sana kuijua sauti ya Mungu na kuisikiza sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu bila kuchoka. Amina. Tukisoma kile kitabu cha Zaburi 51, tusome kitabu cha Zaburi 51. Amina. Fungua hapo kwako na mimi nafungua kwenye Biblia yangu. Fungua Zaburi 51. Kitabu cha Zaburi sura ya 51. Mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linatuambia hivi, linasema: maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Amina. Moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Amina. Kwa hiyo mioyo yetu impende Mungu, mioyo yetu ivunjike mbele za Mungu, mioyo yetu imwelekee Mungu kweli kweli. Amina. Bila unafiki wala bila hila wala bila fitina ndani yetu, na tutamuona Mungu. Amina. Basi mpendwa, nakusihi uendelee kuomba, usichoke kuomba, Endelea kumsihi Mungu, endelea kumuita Mungu. Amina. Endelea kumwomba Mungu bila kuchoka. Amina. Ni siku ya tatu leo ya mafungo. Mungu atazidi kuachilia nguvu zake juu ya maisha yako. Amina. Mungu atazidi kuachilia nguvu zake za kuweza kukuwezesha kushinda, kukuwezesha kuvuka vizuizi bila kujalisha ni vizuizi vya namna gani. Amina. Basi mpendwa, nitamke baraka juu yako, nitamke uzima juu yako, nitamke mafanikio juu yako, nitamke nguvu za Mungu juu yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu, uendelee na mafungo, uendelee kumuomba yeye, uendelee kumuishia yeye Mungu, wala usichoke hata kwa wakati mmoja, usikate tamaa mpendwa, jipe moyo, jitie nguvu. Mungu anakupenda, Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na maisha yako, na ndio maana tupo hai mpaka hivi leo. Kwa hiyo tusichoke wapendwa, tuendelee kumwangalia yeye Mungu, tuendelee kumuishia yeye Mungu katika jina la Yesu. Mpendwa, Mungu akubariki sana, Mungu aendelee kukutia nguvu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani, jina la Bwana Yesu. Amen. Asante Bwana kwa sababu ya neema na kibali chako, wema na fadhili zako ni mkuu sana, nami Bwana sifa na utukufu ninazirudisha kwako, ni katika jina lenye nguvu, lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Oh, tuseme nini Bwana? Tunakushukuru wewe, umeachilia nguvu zako, wewe umetusaidia, wewe umezidi kutuinua, wewe umezidi kufanya mambo mengi makubwa katika maisha yetu. Umetupa imani, umetupa furaha, umetupa utulivu mioyoni mwetu. Tunasema asante Bwana. Umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa tunasema asante.
Usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi?
Amen. Asante Roho Mtakatifu.
Na fadhili zako.
Baba, nasema asante.
Haya, niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini nashukuru, amani umenipa, umenipa, umenijaza utulivu moyoni, tunasema asante.
Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante.
Umenipa furaha, umenipa, umenijaza utulivu moyoni, tunasema asante.
Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Baba, nasema asante. Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako.